Maiki yako bwana.
Doto,
Mji wangu, mji wangu.
Watu wanasema
Unaona, hapa nikwambieni kwenye maisha, alafu mchezo huu hautaji hasira, sawa? Hapa tuko kwenye kutafuta ukweli na kutafuta kipi kinachotendeka kwenye maisha. Labda nikwambie kwanza, cha kwanza, wewe shifter unaweka kidonge nywele, samahani, wewe ni mdogo wangu.
Wanasema umeona wivu, hamjaitwa.
Yaani uniwezi chochote, wewe ni mdogo wangu. Yaani unifikia hata niende kaburini leo nikae miaka 10 bado hujanifikia. Sawa mdogo wangu, wewe shifter unaweka kidonge. Na huyo mweka bleach wenu nakumbukaga alikuja ofisini, brother shika hichi nisifie. Watu wani sawa, sitaki kumaliza sana, mimi ni mkubwa. Alafu angalieni mimi niko peke yangu. Shuti langu moja tu, kombola langu dunia nzima. Mmejitokeza ndorobo kibao, vibwengo kibao mmejitokeza kwenye jamii. Doto sijui nini, sijui nini. Wengine hatutaki hata kuwataja, ni bado hamjafika. Wengine wako kwenye maboti wanaonyesha dola zao. Yaani bado nyie ni watu fake. Alafu ngoja nikwambieni, kuna uoga wa maisha na kuna kilema cha maisha. Nyie ni vilema wa maisha. Yaani ni waoga mno. Alafu ngoja nikwambie, kwa nini mnawatisha watu kwenye maisha? Ina maana watu wasiwe na imani tena kutafuta pesa kwa shughuli yenu nyie moja ya siku moja na ya kukodisha hayo magari, kwa sababu mnawatisha.
Magari wamekodi Doto.
Tulia bwana samani, weka pembeni mic yako. Wewe hujui chochote. Wewe jua kujua habari na umbea. Sawa? Yaani hilo tukio lenu mlolifanya, kwanza mnaogopesha wananchi kutafuta pesa, mnawafanya watu wawe na uoga na maisha. Wakuangalieni nyie watu wa kushinda kwenye mashimo. Why? Hicho cha pili. Alafu labda nikwambieni, mimi unaniona niko peke yangu. Sawa? Nyie mmejitahidi kuongea kila sehemu, kila binadamu anajitokeza kuongea, oh, sijui nini, sijui. Sisi hatunaga kwanza shida na tajiri. Kwanza mimi sinaga tajiri. Tajiri ni Mungu peke yake asionekana. Alafu mimi tangu nianze biashara za magari mpaka kuja kutoka kimaisha, sio kutoka kuonekana kwenye chochote. Sina mteja wa Nyamongo, sina mteja wa Bariadi, sina mteja sijui wa Nzega, sina mteja wa Kahama, sina mteja wa nini. Wote pita kule mpaka mimi natoka. Wote mnaishaga Mlimani City kwa vichogo wenzenu. Sawa? Yaani mimi maisha yangu wateja wangu ndo hao wasomi. No, kila siku kupigizana nao kelele. Leo kaja kununua Laumu, kesho kaja kununua Verosa, ndo hao hawa. Sina mteja wa Nyamongo hata mmoja, mwongo wa maisha na hela yake ya mara kuja kununua gari kwangu. Mpaka tunafikia hivi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo watu wengi comment yo watakuja kununua magari, wanakuja kwa nani? Labda mnaishia huko kwa shamba wenzenu. Hivi mimi kuja kununua kwangu gari la milioni 200 nisikutangaze? Nani ushaona nimemtangaza Msukuma kaja au mtu kutoka Nyamongo Bariadi? Kwanza hilo mlitambue. Nyie mlokuwa na uoga wa maisha na vilema vya maisha, huko ndo muwaogope hao. Ushasikia mimi nimemsifia hata Msukuma au Mkuria? Acha bwana. Acheni kuvuka mipaka. Nyie mnahatisha watu wasiendelee kutafuta kwenye wilaya yenu hiyo ya Koroko, si wanaitwaje?
Katoro.
Katoro sijui. Kwa nini mwatishe raia wasiendelee kutafuta maisha, wasiwe kama wao? Eh? Kwa sababu mnawatia uoga raia. Mnaonekana nyie kama ndo kila kitu. Ah, jamani.
Lakini si mtu akaamua kumfanyia mwanae party tu.
Kwani nani kakataza? Hatutaki zile chombweza zimekuwa nyingi mpaka mnaidharau Dar es Salaam. Kwa huyo mtu aliweka bleach, mtu mjinga kabisa. Hivi samani basi na tutagombana bwana.
Sawa.
Hivi bwana samani.
Sawa.
Hivi kuna mtu ana private jet, mfanya mchimba madini yoyote ambao kaipaki pale airport? Kwa sababu kwenu huko hakuna uwanja. Kuna mtu alomiliki private jet kule huko kwenu Katoro huko mashimoni huko. Unaongoza kwa watu walio rangi nyeusi. Kuna mtu anamiliki private jet? Au kuna mtu tu anamiliki nyumba Mbweni maji chumvi baharini? Acheni bwana, sitaki kuongea sana bwana. Nyie bado mko nyuma ya dunia. Kamera tu mlikuwa mmizimisi. Sawa. Alafu mimi niko peke yangu jue. Nina watu kama 800 wananishambulia. Wengine yani vichogo fulani tu, mabushiroya.
Lakini wamesema
Mimi natamani nini? Mimi maisha yangu ya kweli babu, mimi sifeki maisha. Mimi hela zangu zote za makelele, unaona ma 150 haya yamepaki tu. Sawa bwana. Bado kuna Vanguard sijui tano zimetoka. Yaani mimi hakuna mdorobo hata mmoja katika hao mainfluencer hao wanaonifikia. Hakuna. Labda nikwambie Mungu alosimama juu. Mimi mpi ninaotembea miguu ina vumbi wananidharau. Hakuna. Si unanielewa? Yule aloweka bleach ili moja ndo linamtosha magari yake yote. Yule shifter mtu wa kupanda bajaji boda boda, mtu wa kuungaunga, amsifie mtu ampe lift. Hao wengine ndo kabisa ni sitaki wote.
Shifter ana gari.
Samani bwana, mimi nachoongea kiko sahihi. Ni mtu mmoja mjinga wa mwisho. Yaani labda atanizidi kuweka kidonge nywele.
Amesema mmejiharibia.
Labda niambie mimi nina tajiri Nyamongo, yeye mwenye njaa, mwenye matajiri huko Bariadi. Mimi sina tajiri babu. Babu mimi nafaiti mwenyewe babu. Kelele zangu ndo zinanipa matangazo, kelele zangu ndo zinanipandisha ndege. Ah, samani basi. Kelele zangu ndo zinanipandisha ndege babu. Mimi sina kumfagilia binadamu eti huyu mtu yote bila huyu mimi siamki wao.
Wasiojitambua, watu fudenke visu vya mkunjo. Nimejitia njaa. Mimi nina tajiri Nyamongo. Ushana hata siku nimepanda ndege kwenda Bariadi.
Wakasema bana Rose Maumo wewe na Mwijaku hamjaitwa, mmewaona wao.
Nani bwana, si tuko kwenye mstari bwana, si mimi niko kwenye mstari. Wanawatisha wananchi kutafuta pesa, waonekane wao ndo wanazo. Vipi bwana, tambua hivyo. Mimi sina tajiri Bariadi, Mwanza wala Kahama wala Katoro. Sina, namtoa wapi? Mimi nataka watu waongo. Tajiri hujabadilisha jinsi siku nzima. Acha tusiongee mengi bwana, tuko kwenye mitandao ya kijamii bwana. Samahani bwana.
Lakini
Mimi naishia hapa tulikoishia, hii kama season ya Kikolea. Tuendelee. Tuendelee, nyie kuweni watano, kuweni 10, vaeni vipensi vyenu vya kuwabana humu mpaka namna gani? Mimi sitaki kuongea sana, mnanijua. Mimi nimenyooka.
Wanasema kwenye harusi ungepata nafasi ya kwenda ile ilikuwa send off tu ujue ile.
Nani apate nafasi? Mimi harusi ni mimi niko Dubai huko natafuta pesa nabeba maboksi. Mimi naweza kumpigia mtu kelele maisha ya uongo. Bwana, mimi sitaki kuongea sana.
Wanasema bana Doto
Mimi ngoja, mimi nawaacha. Mimi si nimekupa wewe interview. Tuendelee. Mimi nina maneno yangu matatu, hawaongei tena wale.
Kwamba ili
Nina maneno yangu haya matatu.
wakikujibu.
Ah, mjomba acha bwana. Mimi nimenyooka, mimi babu. Mimi babu. Mimi niko ngoja nikuonyesheni kitu cha mwisho.
Wakija
Wengi wamenipigia simu, mzee basi, mzee inatosha, mzee basi. Ngoja, unaona hao wako kama 100. Sijui kina Ngaru, sijui kina nani, wamechukuliwa chukuliwa kwa mledia wote wanaokaa nyumba zao za umoja. Sawa. Angalia followers, angalia wa like. Pigeni kelele hata mwe 800 amfikia hawa watu walioniangalia. Na hizi like, angalia comment. Comment 10,000 na ngapi hizo? Uwanja wa mpira miwili.
11,000.
Angalia. Kwa hiyo mjiunge wewe shifta, mweka kidonge wako huyo wa Mwanza, sijui kina Ngaru, sijui kina nani, hao wenye mashikio kama swala wengine komledia mpo kwenye maboti. Angalieni hao watu walioniangalia. Mimi nimemaliza. Siongei tena na nyinyi na siwezi kubishana na mtu. Unaona hawa watu hao?
Zinakimbiziwa wezi hizo.
Hawa watu hata muanzishe sherehe mara 100 hawamuafikii, hawajai hapo, ni hamna watu. Hawa watu ni wengi sana. Dunia hii. Viwanja vya mpira 30 hapa Marekani. Washamba nyie. Nyie mnaungana, mnapostiwa sio na media kibao. Amfiki hapa alikuangaliwa Doto Magari babu.
Matajiri wote mna C100 ya petroli nyingi za
Angalia nilivyoangaliwa hapa babu, na naendelea. Hii si ishushi leo. Nataka tushangaze dunia. Hizi followers za nani? Za Ronaldo hizi. Followers za Ronaldo, za Messi. Tajiri Mungu tu nyinyi.
Peleka kule.
Tajiri Mungu wa shamba nyinyi, acheni uoga maisha. Yaani mmekuwa uoga maisha mpaka mmepitiliza vilema wa maisha. Tajiri Mungu, angalia watu walioniangalia hapa kwanza. Muungane Nyamongo, Katoro wote mnishambulie. Watu hawa muwapati. Yaani mnishambulie Katoro, Geita, Igunga, sijui Nzega, Mwanza, mnishambulie wote watu hawa kuangalieni. Hamuwapati maisha. Subutu. Temea mate chini. Watu hawa muwapati.
Nyie mna akili kweli?
Mimi dunia yangu, kijiji changu, ulimwengu unaniangalia. Na maanisha ninachoongea. Washamba nyinyi. Endeleeni kuweka bleach, we shift endelea kutafuta vipensi viko kibao vya buku tano tano vya kubana mili, maisha yaendelee. Tuacheni. Tuishie tulikoishia, hii kama season ya Kikolea. Mimi babu nina miaka 62. Mtachemka wadogo zangu, mtachemka wajukuu zangu. Hawa watu walioniangalia hata mnishambulie miezi 6 muwapati.
Muulize mtu yoyote.
Hawa watu hawa wanaoniangalia mnishambulie miezi 6 bado hamjanifikia. Nimemaliza hii kama season ya Kikolea. Alafu nikwambie ni mchezo hauhitaji hasira.
Kwani wamepaniki?
Huu mchezo hauhitaji hasira wadogo zangu.
Kwani wamepaniki Doto?
Ah, wamepaniki wako wengi kumbe. Bana mko wengi.
Ah, Doto.
Mko wengi watu fudenke. Huu mchezo hauhitaji hasira. Oya, mimi sasa nitapigiwa tu na watu huko bwana. Mzee acha. Ndio inavyokuaga mimi yani. Mapumziko yangu napigiwaga huko na wenyewe wenye mji. Acha Doto, tunakutegemea kwa vitu vingi. Ni hilo tu, lakini hakuna hata muungane Ngaru komledia wote mloenda mvae vipensi. Maana mkivaa suruali hamuonekani, mpige vipensi yote, vinguo vya kubana bado.
Sasa Doto, umezungumza vizuri kwenye hilo, tumalizane nalo. Kwa kati ya vitu ambavyo vimetrend hapa juzi juzi tukajiuliza mbona Doto hakuonekana, ni issue ya birthday ya Mama Dangote Ulikuwa huko Tanzania.
Nilikuwa Dubai. Nilikuwa Dubai, Mi mkubwa, ishia hapo hapo.
Mambo yakawa mengi.
Sijaonekana, nilikuwa Dubai basi.
Ni kweli, ni kweli.
Mi ni mkubwa.
Ni kweli kabisa.
Basi.
Yes, vitu vilitokea na kesho yake Yehe.
Samani, nilikuwa Dubai.
Lakini Yehe.
Vitu vilitokea ulivyoona wewe. Samani.
Ikaonekana barua ikatoka ya Zuchu ya mjukuu wako.
Samani, nilikuwa Dubai, nilikuwa Dubai.
Ila mjukuu wako kaandika barua.
Nilikuwa Dubai.